Eh bwana, ndo nini hapa?
Mke wangu huyu nafanya navyoweza kufanya kwa sababu ni mke halali wa ndoa.
Na shanga hizi naziona.
Mke wa mtu huyu, shemeji yako huyu anaguswa na mimi tu.
Usiguse.
Mbona mko wawili?
Hata mimi mshenga
Ni mshenga huyu. Huyu ni mshenga.
Mimi mshenga sijagusa, unagusa kama
Mzee Kisoda huyu. Anaitwa
Umsaki ni itajulikana dakika huko dakika 90. Umsaki una ishara huu bro, si uone hivi. Ushawahi kuona nani anapiga msaki mchana brother?
Maana yake ni nini?
Umsaki najua mwenyewe. Yaani umsaki ndo majibu tosha, nikisipoingia nao utafungwa bro. Lazima niingie nao. Nakwambiaje? Dakika 90 nimewakosa ni tatu. Dakika 90 nimewakosa ni hizo.
Nani atatupia?
Eh?
Nani?
Hamza, namwachia Hamza.
Kibeki yule?
Kwani siku wewe beki afungi kwani wewe? Beki afungi.
Kwamba yoyote anafunga.
Ndio nimekwambia sasa.
Sasa Yanga, sikiliza mzee. Yanga anasema nyinyi ni mwembao wa uani, muda wote anajichapia tu anavyotaka. Kwa hiyo hata huu mdoli unatudanganya tu.
Kwanza hayo ni maneno yao, mpira hauna hayo mambo ya kale, mambo yaliyopita upishwa, tunaganga yajayo. Ni kweli wametufunga mara tano mfululizo, ni misimu iliyopita. Msimu huu tunaanza leo kwa kuwafunga goli nyingi sana, na hayo mambo yao ya Yanga wanitolee fujo, sababu huyu ni mke wangu, hahusiani naye.
Baadaye huu mzigo usije ukawa mkubwa, usigusi.
Tuheshimiane, huyu sio mzigo, ni mke wangu ndugu mwandishi.
Baada ya kufungwa mtafungwa, pengine inawezekana mpira una matokeo matatu.
Tukifungwa mke wangu nitampa kichwa leo mbele ya wana Simba. Tukimfunga tunampa kichwa mbele ya wana Simba.
Unaondoka naye.
Huu umetoka naye wapi?
Eh?
Umetoka naye wapi?
Nenda naye nyumbani, nyumbani kwangu.
Yaani umetoka naye wapi?
Huyu nimetoka Tanga ukweni kwao kuja hapa kuangalia mpira moja kwa moja. Tukitoka hapa matokeo yetu tutakayopata tunaenda yetu nyumbani.
Unaondoka kwa sababu gani?
Kwa hiyo nampa kichwa hapa uwanjani.
Unampa huyu leo.
Ehe, na nyumbani tampa kichwa.
Au mcheza naye hapa tukuone unatuenjoy tu wewe.
Enjoy naye, enjoy naye. Ampeleke huko.
Kwa baada ya ushindi ndio hivyo.
Wewe shemeji yako wewe.
Mshike kiuno.
Unamshika shemeji yako?
Anamshika vibaya.
Baada ya ushindi itakuwaje?
Baada ya mshindi. Tulia. Ngoja kwanza, ngoja.
Haya, ondoka naye.
Tulia. Oya. Mka nauma ujue. Mka nauma.
Baada ya ushindi.
Baada ya ushindi itakuwa ni humu tu.
Ndomo. Na dakika mwisho kama sisi ushindi wangu mimi nakuaje?
Unawakela bwana.
Kina nani hao?
Mimi nakuja huku au sio?
Wavumilie kwa sababu ndio mchezo. Aise, umesikia? Mka nauma.
Sigombane. Nyinyi ni ndugu, nyinyi ni watani.
Huyu ni shemeji yangu kwa sababu nimeoa dada yake. Kwa hiyo inabidi avumilie.
Unaondoka naye.
Avumilie, sindano zimungie na leo lazima tumfunge.
Nakuja huku.
Walifanyaje?
Walilia, tulimpandisha bibi harusi wakalia hapa.
Njoo, njoo.
Si atulie, si atulie.
Njoo, njoo. Wanasema mlilia. Mlilia.
Sisi tunampenda, wewe haina shida. Ila wao walilia pale. Tulimpandisha bibi harusi pale, walilia hawa. Mitandao mizima alipata mnatuzalilisha, si wadhamini wetu, lakini si atulie wala tulalamiki.
Ngumi.
Eti mlilia nyinyi.
Lini?
Bibi harusi ile. Walilia, walilalamika.
Ulilia hujalia?
Mitandaoni mlilalamika, tunawazalilisha, si ndio nyie?
Umelia hujalia?
Kwanza wametuiga.
Umelia hujalia?
Yule kimbaumbau, sawa, yule kimbaumbau, yule ngongoti Leonardo, baada ya kuniona mimi na mke mzuri akaniiga na hajafaulu, amesha kuharibu.
Mbona anachokisema atawafanya hivi?
Si hatuna noma, si safi tu, ila wao walilia.
Umeona beza? Faza.
Wao walilia siku ile.
Nani aliye kwa ajili yenu nyie gongowazi?
Mlilalamika kishenzi. Ambaluti, si beti wewe, mmewazalilisha mbosi wetu.
Akwambia tumelalamika wapi na kwa nani?
Mmemtukana komedi wetu.
Bwana, baadaye Simba anasema wanaweka tena. Nyinyi mmewafanyia ubaya ubwela, sasa hivi wanataka warudishe.
Iko ni kichekesho blaza, sikia nikwambie, mara tano mfululizo wanafumua kikosi. Wanafumua, wanasajili, wanaweka, wanasajili. Yaani kila mtu anafukuzwa. Sasa wewe ndugu yangu, msimu huu mabadiliko kwa tano mfululizo. Msikia? Mara tano mfululizo wanabadilisha kikosi. Mara tano mfululizo wanabadilisha kikosi. Sisi mabadiliko ni madogo sana. Uzoefu tunayo hii mechi. Uzoefu tunao hii mechi. Mabadiliko sio makubwa. Misimu mitano anabadilisha wachezaji. Kwa hiyo kwa upande wangu ushindi uko mweupe kabisa.
Nani leo atazama kambani kwa upande wa Yanga?
Doumbia, Pacome, Mzize.
Unamsikia?
Huyu anachokiongea ni kitu ambacho hakijui. Anavyosema ananifunga mimi.
Akae akijua kwamba hana njia ya kupita.
Una bei gani?
Njia ya kupita hana. Kwa sababu gani? Unasema anamfunga Simba ambaye ana beki kutoka Mamelodi. Umeona? Ana beki kutoka Mamelodi. Msimu ulioisha nani Chamou Karaboue ni beki ambaye kampeleka Simba mpaka fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na kule ndo anakutana na vigogo. Leo hii huyo Rushine De Reuck atashindwa kumzuia Yanga. Atashindwa kumzuia Yanga. Mimi nakwambia hivi, Yanga njia ya kupita hana, njia ya kupita hana. Huyu njia ya kupita hana leo, njia ya kupita hana, mimi nakwambia ndugu mwandishi. Hana njia ya kupita. Na mimi nakwambiaje, nampiga goli 5. Nampiga goli 5 huyu.
Bwana, dakika 90 mimi nitawatafuta nyinyi wote wawili, tutakutana hapa tuzungumze.
Haina noma ndugu mwandishi.
Sawa, hamna.
Au sio?
Haina noma.
Mnashinda mshindi?
Mimi kushinda ni uhakika.
Mnashinda mshindi?
Ushindi kawaida yetu.
Anashinda nini? Ashindi huyu. Huyu kushinda ashindi.
Ushindi kawaida yetu. Ushindi kawaida yetu.
Anashinda wapi huyu? Anashinda wapi huyu? Mimi nampiga.
Brother, ushindi kawaida yetu.
Au vipi?
Mimi nakwambiaje?
5. Kono.
Mimi nakwambiaje? Hawa kushinda hawashindi, na humu ndani nawapiga leo. Na uhakika.